Verified pale kwa chama ya UDA, then ama na IEBC, then unaambiwa tick, enda kucontest, enda contest.
Ehe, yes, ehe,
Sasa wewe Kibet na Kipla katika Papa Mocky, poleni sana, ni mushkil kidogo. Vijana wanarukaruka nje hapo, wanafurahi sana kuona baba yao akiwa live. Anasema tuko na jamaa anaitwa Chemjoro. Chemjoro anatoka Baringo Central. Anasema Masmas hajafanya kazi.
Kabisa.
Wewe unaona hajafanya kazi?
Hakuna kazi amefanya.
Amepata miaka 10.
Amefanya miaka,
Amesema mambo ni 3 term.
amefanya sahizi hakuna miaka 8 jamani, miaka 8, miaka 9, ya miaka 9 but hajafanya kazi.
Ni 9. Ya 9.
Ile kazi ni kuja kupata ni ile foundation ya Sammy Mwaita Tilia
Wewe una support nani kwa MP?
MP. Tunarudisha Sammy Mwaita alias Tilia arudi amalize projects ile alianzisha na aendeleze zingine.
Vijana wanasema wamechoka na wasee.
That is the, ukisema
Nyinyi mnasema vijana wanaweza, nyinyi wasee mnaweza bado. Mko gangari.
tuko ka hakuna makosa.
Yeah.
Mheshimiwa Mwaita ni rika ya rais wetu William Ruto.
Yes. Yeah.
So William Ruto si anaweza kazi, mbona tunachagua mara ya pili? Kwa sababu anafanya kazi. So we want to bring back experienced leaders like Sammy Mwaita.
Mwaita alienda miaka 10.
Yes.
Amesema imetosha.
Hapana, lazima apewe three term.
3 term.
Yes, kwa sababu kuna mambo nitakwambia saa hizi ile alifanya na kenye atakuja kufanya.
Unasema alifanya nini? Toa bwana turudishe Mwaita.
Tunarudisha Mwaita kwa sababu amefanya kazi mingi. Yeye alileta KMTC,
Nini?
KMTC Kabarnet.
Wanasema ni Moi.
Ngoja kwanza, nani aliweka sahihi? Yeye alikuwa MP.
Sio ni structures ya Moi ndio ameleta.
MP ndio alifuatilia hiyo maneno. Kama hauna MP ile ako sharp, hakuna kitu inafanyika.
Yeah.
Kama saa hizi Joshua Kandie hii mambo yote hakuna kitu hajafanya chochote, kwa sababu amelala kwa darasa. Saa ngapi anaenda Germany? Saa ngapi anafanya?
Akikutana na rais anaambiaga nini rais?
Anasema hata hana maneno. Huyu hana hata ongei aongei because he don't know nothing. So we want to bring back the previous MP,
Wanarudisha the previous.
MP Sammy Mwaita, Sammy Mwaita alias Tilia.
Nasikia Gideon Moi anataka alete kijana yake mdogo.
Hapana, hapana, huyo vijana wakuje huko 2032 2032.
Wakuje tena tu. So umesema Tili alileta nini?
Alilete KMTC
Naona umeandika chini yote.
ya
Usisahau.
niko kwa kichwa bwana,
Na uko na handwriting bwana.
lazima tulisoma bwana, nilisoma
Unajua siamini ni handwriting yako. Uko na handwriting moto kama pasi.
Tulisoma bwana.
By the way, uko na handwriting sana.
Thank you, thank you.
We. Ni mzuri ni ile tu huku uenda college ya maana.
Si kwenda college ya maana, but watoto watu wangu wameenda university.
Umesoma. Hii maziki, hii handwriting yako ni moto kama pasi.
Thank you.
Hebu somee watu ile vitu. Soma moja moja kama ni mimi nichambue mwenyewe nikuulize kama ni uongo ama ni kweli.
Yes.
Usiniambie nilete kirita.
Eh?
Ilete kirita.
Nani?
Moja. Iletwa wakati gani kirita? Kitambo.
Wakati ilikuwa bado.
Hiyo ilikuwa ni kitambo.
Hiyo ili kile iliingia 1994.
Oh, wakati mzee Moi alikuwa rais.
1995.
Moi alikuwa rais.
Yes.
Okay. Okay, endelea. Answer. Umesema Mwaita alilete nini?
Yeah.
Na wapenzi watazamaji ambaye mko katika show kubwa, mutumie Chemjor maswali. Anaanza kusifu Mwaita hapa na mimi nashangaa. Ameanza kusema Mwaita alifanya kazi mingi sana. Mimi nimeambia jamaa aanze kuhesabu hiyo kazi alianza Mwaita alifanya zamani. Ndio to prove hii jamaa anasema uongo ama ni kweli. Nyinyi wenyewe mtakuwa mna comment hapo chini katika comment section katika show kubwa East and Central Africa, Papa Mocky Live.
Yes.
Sema.
Mheshimiwa Sammy Mwaita alikuwa mbunge ya Baringo toka mwaka wa 2007.
Yes. Ndio hiyo.
Hadi 2017.
Hiyo ni miaka ngapi?
Miaka 10.
Miaka 10.
Yes.
Ehe.
Na Baringo ya kati iliendelea kimaendeleo hadi ikafikia one of the top 10 counties constituencies kwa Kenya wakati huo, ikiwa Baringo Central inaongoza ikiwa na miongoni mwa constituency 10 wenye wameendelea under the leadership of Sammy Mwaita.
Kabisa. Ndio hiyo.
Bas.
Ehe.
Sasa nataka niseme ile major projects ile alifanya,
Hebu sema.
alilete KMTC Kabarnet during his tenure, uongozi wake.
Ndio hiyo.
Wakati huo, wakati aliingia ilikuwa Baringo ilikuwa kutoka Salawa mpaka Mochongoi, haikuwa imegawanywa, lakini yeye ndio alilete wakati ya mwaka yake ya pili akalete, akapeleka ikawanyishwe.
Yes. Ehe. Akaleta nini? Baringo Central, Baringo South.
Yes, ikuwe mara mbili.
Ehe.
Yes.
Ama ni katiba ilikuwa imekubali.
Katiba
Ilikuwa imekubali lakini akapushi.
yakapush, yes,
Mwaita alipushi ya Baringo South.
alipush ikawanywe.
Jamaa akakata vibaya sana. Unajua jamaa alitukatia Baringo South venye alikata ni ajabu sana.
Ehe, ehe,
Kwa sababu inaenda mpaka mahali inaitwa Sangarao.
ehe.
Alafu inarudi inaenda mpaka Bartonjo mahali inaitwa Sogol Senetu.
Yes.
Unajua umeona distance?
Nime
Watu walikuwa wanasema hii jamaa alikuwa anatoa tabu yake kwa yeye mwenyewe.
eh,
Anang'oa shida na kutupa kwa ndini.
hapana, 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 alikuwa na good intention bwana.
Eh? Alikuwa na good intention. Eh,
Yani devolution.
jamaa akatupa Baringo South iende Mandile na Baringo North, Baringo Central ikarudi juu.
Yes,
Sasa ni kazi yake alifanya.
alifanya kwa sababu saizi watu ya saizi unaongea ungepata constituency.
Ehe. Hatungekuwa naye.
Sema asante.
Endelea basi.
Yes, hiyo ni mbili.
Haya. Mbili.
Nimesema KMTC alileta.
Yes, KMTC.
Haya,
Watu watapinga hapa saa hii.
mambo yote siko hapa, siko kwa record.
Endelea, endelea.
Yes. Kati ya hiyo akafungua ofisi ya Kapropita, ya chief, ya assistant chief Kasoyo.
Aliunda
Alinunua shamba kwa pesa ya CDF akajenga ofisi ya chief, watu ya Kapropita ward, Kapropita sub location.
watu ya Kasoyo au kwanga na ofisi
Hakuna ofisi, akasukuma mpaka ikajengwa, akanunua shamba.
Mwaita kasukuma.
Saa hizi hata ofisi hiyo iko wazi.
Watu ya Baringo Central, hiyo maneno ni ukweli ama ni hadithi ya Kakamboya? Endelea, endelea Chemjor.
Basi kutoka hapo akakimbia mpaka akajenga dispensary Kaptimbor yenye inasaidia watu saa hizi Kaptimbor.
Yeah. Kaptimbora. Hata hiyo wife yangu anafanya huko siku nyingine.
Basi Mwaita yeye ndio alileta hiyo maendeleo bure.
Ni Mwaita.
Kabarnet District Hospital ingekuwa congested.
Congested.
Kutoka hapo
Yes.
akafanya mambo ya maji. Alisaidia watu ya Sacho na Tenges.
No sound. No sound. Let me check.
Oh, what's wrong?
Hebu check. No sound aje. Hebu mniambie kama sound hakuna jameni, kwa sababu sound check. Fuck man. What's up man? Hii ni nini sasa hivi? Hii vitu unajua iko na shida sana. Hello? Hebu tungoje, tungoje.
Yes,
Hii sound iko? Iko. Hapana. Sound system tunasikia kwa hapa inaongea. Iko sound bwana, endelea Chemjor.
yes, iko sawa.
Sema soma vitu yako mbio mbio, naona hii watu nataka lete maneno.
Yes, ehe, bado niko na mambo ya maji.
Ngoja. Iko, tuendelee, tuendelee bana.
Okay.
Watu wananichanganya hapa, the sound iko mbaya.
Alimaliza kujenga MTC. It's a state project, state project ndio Masmasi akakuja kufufua. Project ya Pisa Hosho iko stale nani pumzika. Mwaita pumzike. Yeah, sound iko six, iko sawa boss. Asante sana. Tuendelee Chemjor. Watu wanasema aliwacha projects mingi kahang sana Baringo Central. Tuendelee. Tuendelee mti yangu.
Yes.
Soma ingine.
Yes. Nilikuwa nasema alilete alipeleka alilete mambo ya alisaidia watu ya such a ward, especially huko Sacho Soin, pande ya Sakat, Eitui,
Ndio hiyo. Yes.
Kibiotok in Tenges ward.
Ndio hiyo.
So maji watu wanakunywa sahi maji through efforts ya Mheshimiwa Mwaita.
Ehe.
Sorok, for example, Sorok Water Project in Tenges, Remo in Sacho Soi Ward, mambo watu wanakunywa maji hawana maneno.
Ndio hiyo. Maji aina gani? Bo na manini?
Hapana. Gravity of water na boreholes. Alichimba boreholes huko,
Eh?
iko boreholes huko
Balls huko. Hapo ni wapi?
huko Remo Sacho sub ward
Alichimba balls ngapi?
hiyo alichimba tano.
Amesema Masmasi amechimba karibu
Ah, we mwenye alianzisha hii project ni nani?
50.
Eh?
Ni Mwaita.
Ni Mwaita.
Lakini huyu jamaa amekuja perfect zaidi.
But ukienda hata Seretuni iko maji, hakuna maji.
Wewe umefika huko.
Sinajua Baringo Central yote
Hakuna maji Baringo Central. Nini huko?
wapi?
Katika show kubwa East and Central Africa ni maoni tia ground. Haya, endelea. Soma hivi vitu yako.
Bas.
Watu nataka umalize vitu so that hii watu wakuje sasa wachambue sasa mambo yako.
Yes, yes. Nimesahau kabla kwa hiyo project ile kubwa kubwa ile alianzisha Huduma Centers ya Kabarnet, kenye iko saa hii mpaka saa hii akajaribu.
Ndio hiyo. Alijenga Huduma Center.
Yes, yeye ndio initiated that project.
Yeye ndiye initiate.
Yes, wakati wake alipush.
Watu wanasema umelipwa. Watu wanasema umelipwa na Mwaita ndio kuja uongee vitu.
Hapana, no, hii ni facts, facts
Hii ni fact. Facts unaambia na venye iko.
vile iko.
Watu ya Masmasi wamekasirika hapa sana.
Ah, na bado ukweli itatokea bado.
Wamejaa ngori. Eh?
That is why watu wanataka Mwaita arudi because amefanya mambo na hata ile project Mwaita alifanya aku Masmasi hakukuja kuendeleza.
Kama gani?
Kuna stall projects kama hospitali.
Kama hospitali. Hii yenye Kabon Sara anasema Kabon Sara anasema amalize MTC, kujenga MTC. A state project ndio Masmasi project ya Visa Ocean. Visa Ocean ni gani?
Social ni hiyo project hiyo shule kuna vile alifanya.
Mwaita alisema alianzisha alafu hamkumaliza.
Yes, sasa si ingeendeleza
Kwa sababu huyu amechukua MCA.
Joshua Kandie angeendeleza, lakini akawacha akaenda kufanya nini? Hakuna.
Akafanya mambo yake.
So we people are wako ready kupokea Mheshimiwa Mwaita akuja amalize project zake isaidie wananchi.
Arudi tena. Wanasema unatetea rika yako.
Hapana, na mingi mingi as hatujafika employment bado.
Endelea, project yake imefikia wapi? Aliandika ngapi kazi?
Aliandika walimu over 400 teachers through TSC, permanent and pensionable, PNP.
Alitumia bibi yake kufanya kazi.
Hapana, through hiyo hapana.
Eh. Si bibi yake alikuwa TSC. Hiyo ni connection alikuwa naye.
No.
Connection muhimu.
Connection ya Mwaita ni kubwa kuliko any state officer. Amefanya mambo, amefanya, ameandika nurses 34 nurses wenye wanapokea pesa za PNB, permanent and pensionable, wakati ule, na kama angekuwa mpaka saa hii karibu.
Yes. Wakati ule. Si unajua na hapana nasi zimeteremsha iko kwa devolution. Haizi husika na hiyo.
Kwa nini?
Devolution ni county government.
County government is part of but yes,
Health is devolved.
I know, but he has networks.
Yes, naweza ataenda kata wengine mbele, wengine watu yake wapate.
Anajua ye huyu ni Telia, huyu ni Telia for everyone bwana.
Katika Papa Mocky Live show kubwa.
He's a friend of everyone.
Tilia for everyone. Endelea mbele.
Bas.
Yes.
Judiciary aliandika
Judiciary.
Judiciary aliandika watu 10 clerks, 10 clerks.
Aliandika watu ngapi? Haki ya nani? 10 clerks.
Yes, wakati wake
Mwaita. Connection yake ilimpatia akaandika watu 10 katika Baringo Central.
connection 10 clerks.
Ilikuwa inashika mpaka Baringo South.
Yes, mpaka Mochongoi watu wanakula sahii pesa PNB kata sio Mwaita,
Yeah? Eh? Nani alikuwa rais hiyo?
Rais Kibaki,
Asante sana. Asante sana mti yangu, endelea mti yangu, endelea kusupport mti yako kabisa.
Mwai Kibaki. Bas, mambo ya chiefs, local administration.
Eh? Huyo jamaa local administration.
Yes, aliandika watu ngapi?
Chief ngapi?
Machiefs 30 na 83 kutoka Baringo, kutoka Salawa mpaka Mochongoi huko.
Mwaita.
Connection. Yes.
Sima simu yako hiyo inapiga kelele. Eh, simu yako inapiga kelele sana. Inaika sound check, sound check.
Weka Yes.
Endelea bro, endelea na vitu ya Mwaita.
Sasa wakati huo
Endelea, umesema machief 30.
yes,
Ungeniita na huyu jamaa anaitwa Javan Kajiki. Anasema heri ungeniita na hii jamaa ndo nipepete ile jamaa na kana. Anaitwa Ezekiel Kimeli kutoka Nairobi anafuatilia. Sara Kabona amecheka yake yote. Amesema ati mnaandika karani 10 na mnatangaza. Siri mkinyamaza.
lazima tuseme
Ndeto ya Mwaita ilikuwa 1G haifiki ya Kiborek. Asante sana, anaitwa Eli Konga.
nani Joshua Kandia ameandika watu ngapi?
Wacha jamaa atakuja siku ile kuja kusema yake hapa.
Uulize yeye hapo.
Watu watajiangalia siku hiyo katika show kubwa.
Yes.
Sasa unasema Mwaita ameandika watu kasi.
Yes.
Ameandika walimu ngapi? Walimu ni ngapi nilisoma hapo?
Walimu 400, 400 teachers wa
400 teachers. Mwaita anasema mimi nilipokuwa MP Baringo Central niliandika walimu 400.
400. PNP, permanent and pension sio PTA 83 across.
Akaandika chief ngapi? 83 chiefs. Hiyo ni station ilikuwa inaundwa mpya ama nini?
Yes.
Kwa sababu wewe usema unaandika machief 89. Na ile makazi kubwa kubwa kama ma CEOs, manini, ma directors aliandika nani? Aliandika director hata moja.
Wakati huo yeye alikuwa anashughulika na constituency yake. Yes.
Sasa si angetafutia hata mmoja apate nafasi kubwa penye bibi yake alikuwa ndio asaidie wananchi.
Watu sasa mtu kama
Unajua mtu mmoja akipata nafasi kubwa huko ataandika hiyo makasi ya walimu, hiyo kasi ya makarani, akipata mwingine kwa pande nyingine anaandika ingine. Sasa alikuwa anafanya yote peke yake.
Alikuwa anafanya mambo mengi,
So unasema Tili alikuwa na akili.
akili, alikuwa na network na hata mpaka saa hii ako na network.
Hii katika Papa Mocky Live show kubwa East and Central Africa. Niko hapa na jamaa anaitwa nani?
Reuben Chemchor
Reuben Chemjor anasema anatoka Kasoyo na anasema anajua Baringo Central kwa mikono yake.
kwa mikono.
Anasema anajua kila mahali project ya Mwaita pale ziko, ndio maana anasema Mwaita lazima arudi.
Yes, yes, arudi
Anasema Mwaita saa 12 anakimbisha masimasi nyumbani.
kabisa. Comeback is real.
Yeah.
Sema comeback is real, is real.
Anasema comeback is real. Yeah.
Yes.
Hii ni maajabu, maajabu, maajabu. Eh? Endelea, soma ingine, tuendelee.
Basi Mwaita ameajiri watu hata nchi za nchi, diaspora jobs.
Hii ya kwenda kukua mamaid huko nje ama gani?
Hapana, well, skilled workers.
Oh, skilled workers.
Yes.
Wow.
For example, huyu Sedi Kangor
Sedi Kangwor
ako Dubai saa hii anashika madollars.
anafanya nini? Haki ya Mungu.
Mwingine anaita Chepchirchir amepeleka huko Turkey.
Amepeleka wapi? Taki.
Yes, hapana, watu ya skill worker bwana, huko supermarket makazi ile ya nguvu nguvu, madola zinaingia hapa Kenya, hapa Baringo.
Yeye ni maid huko ama nini? Anafanya nini? Skills worker ama ni walimu? Ni kazi ya Mwaita. Nilisikia Mwaita akisema hao watu wanaenda nje wanarudi kama na 200,000, 120,000.
Alafu sasa hao wawili tu ni example na kuna wengi
Example katika yani katika sentensi hiyo ni example katika show kubwa East and Central Africa.
example. Yes, nikwambie
Wanasema Chemjoro anasema Mwaita amefanya kazi mingi sana.
na wacha nikwambie, amepeleka nani alipeleka nje nani?
Nani?
Robinson Oswald Huyu mwenye anajiita mapema ndio best.
Robinson Boswon ni nani?
Sasa sio Sammy Mwaita.
Ah, wewe wacha.
Ah, unataka tulete pepa. Mwaita mwenyewe,
Alimlipia air ticket ama alimpeleka?
connection yote, kila kitu.
Hiyo jamaa aliniambia mapema ndio best, aliniambia yeye alijituma. Alikuwa na hoteli Mariga. Unajua wewe?
Namjua, lakini nani aliconnect?
Alikuwa na hoteli Mariga. Mapema anasema nilijipambania.
Ah, hapana. Network Mwaita ako hapa.
Ah, kumbe Mwaita basi alifanya kazi katika show kubwa.
Na anataka kuja, sijui anataka kuja nini Baringo Central, akae huko.
Anasema unaitwa Soma Time. Unaitwa
Basi mimi naitwa Soma Time. Wakati ni fani ya Arsenal.
anasema ile aibu vipi? Ngo weri were tai tapa jua kali. Sana Kiboreka alikataa kuweka lami mpaka Koitebes ataweka bro. Uliza Soma Time. What happened with Chepkoit ama atoe ugali?
Mimi hapa
Amesema waliruka Chepkoit mapema sana. Evans Kipruto Kibia hapo ndani ya Kiplagat mti yangu toa huyo jamaa tumechoka po ile mtu ya Mogotio. Endelea bro.
Huyo ni mtu ya Mogotio. Yes.
Mwambie ni siku ya Baringo Central.
Hii ni Baringo Central special attention.
Yes.
Yes.
Wanasema soma hivi vitu yako hiyo nini?
Yes.
Najua tunaelekea 1 hour saizi.
Yes.
Yes, mti yangu.
So mambo ya CDF, Mwaita alipambania ikaongezwa pesa ya CDF. Yes.
Sio sheria ilipitishwa, Mwaita ndo aliongeza, alipambana.
Yeye ndio alipeleka bill huko kwa parliament. Akapush mpaka Baringo Central sahii wako na pesa over 200 million.
Over 200 million.
Yes. Kata sio Mwaita, Sammy Mwaita. Na Sammy Mwaita ako na network saa hizi hata kwa serikali ndani.
Unasema akiingia saa hii CDF itaongezwa sana.
Itaongeza hata mpaka 500 million. Because he has got network, he has got all what it takes. Yes.
Haki ya Mungu. Ehe, hii ni maajabu.
Mwaita is fire. Mwaita is fire. Fire.
Ehe, tuendelee ndugu yangu.
Comeback is real. Yes.
Let's continue katika show kubwa. Salimia mzee Ruben Ndio rafiki yangu sana anaitwa Samuel Arap Seges. Mapema ndio best ni project ya Tilia, anaitwa Hussein Ngori.
Yeah.
Amesema hiyo project ya Tilia sasa salimia mzee Ruben Chemjor. Asante sana. Mapema ndio best ni project ya Tilia. Hii imeumana sasa. Watu wameanza kusema hiyo ni project ya Tilia.
Mm-hmm.
Endelea, endelea bro.
Yes.
Uko na mangapi sasa?
Niko namba 5.
Yeah.
Yeah.
Na unaenda mpaka na mangapi?
Ah, namba sio mingi.
Mwaita anafanya vitu mingi sana.
Alifanya vitu mingi.
Endelea.
Yes. Nimekwambia.
Wanasema hivi kwa comment.
Yes.
Inaonekana Mwaita hata ile wafanyikazi wanafanya hoteli ya Shabi Kabarnet. Atasema yeye ndo aliandika kazi.
Ah, hiyo ni kazi kidogo kidogo bwana. Hiyo ni kazi kidogo kidogo ya hiyo ni kazi ya mzee wa mitaa hiyo.
Wanasema naona ile Save Me Supermarket. Wanasema wafanyikazi kwa hapo ndani, Mwaita atasema yeye ndo aliandika. Endelea bro na hii project yako. Naona masaa imeondoka kabisa. Anasema katika Kabot Sara amesema poor muro ya muro special attention. Bwana endelea.
Kwa upande ya mashule.
Amesema Mwaita akiingia kiti ataongeza CDF kutoka 200 mpaka 500 million. Anaitwa James Chemjor mwenyewe. Endelea bro katika Papa Mocky Live Show kubwa Eastern Central Africa.
Yes.
Nimesema mimi sina ubaguzi, mimi ninaita watu yote katika show kuja tetea mtu yako katika Papa Mocky Live Show kubwa Eastern Central Africa. Sara Kabona anasema mimi Mocky nakuja hiyo show nikuje. Sawa, karibu sana Sara. Hussein Ngori kuja hapa.
Yes.
Wewe endelea.
Wakuje. Haya.
Endelea.
Mwambie mashule education.
Mashule. Education.
Wakati wa Mwaita for 10 years ali create 27 day schools.
Yes. Amesema alicreate 27 day school.
He initiated.
Hiyo ndio vitu inafanya usupport Mwaita.
Yes.
Endelea 27 day school.
Saizi. Kwa hii mashule day schools amepambania 12 schools with new laboratory lab, Yes.
Yes. Labs. How many?
12 New laboratory.
12. Wakati alikuwa nini?
Yes. Na kama Alikuwa MP.
Wakati alikuwa MP. Hiyo miaka 10.
Hiyo miaka 10.
Ameweka 22.
22, 27.
27.
Yes.
Hii ni maajabu. Ehe.
Na so Na hiyo bado kuna mashule ngapi? 15 bado hawajapata labs.
15. Eh.
Yes,
Lakini wamesema Masmasi ameweka hiyo yote.
tutaangalia, tuko na record, tuko na record.
Haya, tuendelee. Ameweka nini nyingine?
Bas, kwa hiyo nimekuambia wakati ya hii maji, unajua amesaidia watu through government agencies money, which is CDF na JICA. Alikutanisha hiyo NGO ya JICA kutoka Japan.
Yes.
Hiyo ndio, that's why nimekuambia Sammy Mwaita ako na network international. He will make a Baringo.
Wamesema Masmasi anakuwa Germany. Hiyo ni international.
Ah, hiyo ni Germany, hiyo ni family affair yake.
Lakini alisema amefanyia Baringo Central vitu mingi, courtesy of Germany.
Hakuna, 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 hakuna.
Alileta maambulances, amejenga hospitali.
Hiyo ni scraps bwana, hiyo ni scraps, hiyo ambule.
Ati unajua Mwafrika atakangi asema asante.
Ah, hapana.
Eh?
No, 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 no. Hiyo ni vitu hata zimekwama, asifanyi chochote, asifanyi chochote.
Katika Papa Mocky Live. Endelea, endelea mti yangu. Naona.
Yes, Mwaita anarudi kwa sababu amefanya kazi na anataka akuje aendeleze maendeleo ya Baringo Central, aongeze mashule, alete mambo ya agriculture,
Ndio hiyo. Ndio hiyo.
mambo ya kahawa imesimama,
Kahawa imesimama.
imesimama,
Si ndani mashine imeletwa imewekwa huko Hussein.
iko serotonin kidogo.
Ah, na iko ile iko Hussein mkubwa.
Yes, sawa, hiyo ni account, hiyo ni kata sio.
Yeye kuleta yake ya national.
So tunataka akuje tuangalie mambo ya kahawa.
Yeah.
Yes,
Alete network ya juu, akuja afungue kampuni nyingine tena ya kurokota kahawa. Ama atafutie market huko nje.
si ndio hiyo sasa,
Mwaita.
Mwaita mwenyewe.
Unajua mimi niko na shamba yangu Gituro.
Yes, bas. In fact, kuja panda kahawa, prepare your land next year.
Ah, tuendelee. Haya, twende. Umefika wapi?
Nimefika namba 8.
Nielekea 1 hour. Endelea.
Yes,
Namba 8.
yes. Hujaniuliza atakuja kufanya nini bado.
Basi. Sema sasa. Funga hii kitabu basi kama umemaliza.
Yes.
Amesema tumuulize kenye atakuja fanya sasa. Anaitwa Kabon. Uliza Chemjor walai. Kutoka outside country. Niko na swali moja tu kwake. Uliza bwana Madam Sarah Kabon. Unajua Sarah Kabon wewe?
Namjua, namjua vizuri.
Eh? Unajua nyinyi wote mnapigania Watili. Wewe unapigania Tilia, yeye anapigania Masmasi. Eh? Wanasema nyinyi wote mmekula tofauti tofauti. Vivian Akui anasema salimia Mr. Chemjor sana.
Yes.
Anasema will come to campaign for Tilia in a Senate seat. Anasema Senate anakuja, Mwaita anakuja Senate.
Nani? Hapana, hapana.
Anakuja gani?
Anakuja MP Baringo Central. Hiyo ni ameteresa tu kidogo.
Amesema kahawa imesimama kwa wapi? Kwa sababu kahawa inaendelea.
Inaendelea but ile effort Mwaita aliweka ilikuja kurudi nyuma kidogo,
So anataka kuchangia ikae kabisa.
kuchangia kila family wapande nini eka.
Kahawa. Katika Papa Mocky Live, Sema sasa Tilia atakuja fanya nini?
Yes.
Kwa dakika 5 tetea Tilia.
Bas.
Yes, tetea Tilia sasa.
Welcome good people ya Baringo Central. Tilia amefanya kazi miaka 10 na hiyo miaka 10 alipeleka Baringo mbele kuliko constituencies zingine. Sasa atakuja kupanga maneno ya elimu, maneno ya agriculture, maneno ya employment kwa vijana. Hiyo ndio the main issue ile anakuja kusaidia vijana, kwa sababu watoto wetu tumesomesha ma certificate saa hii siko kwa sanduku because kama kiongozi mwenye unamchagua kama hawezi kuja kutetea vijana
Ni hatari.
ni hatari.
Unasema Mwaita hajatetea watoto ya watu kuandikwa kazi.
Hakuna.
Amepeleka Germany karibu 50.
Amepeleka kazi Germany karibu 50 na ni ya family affairs.
Karibu 50. Unataka kusema si watu ya Baringo Central, hiyo ni familia ya Masmasi.
Ah, hiyo ni familia bwana.
Mbona hajapeleka Nash?
Mambo ya Mwaita, mambo ya Joshua Kandie hakuna kazi.
So nasema ende nyumbani.
Aende nyumbani mapema sana.
Katika Papa Mocky Live Show kubwa East and Central Africa, niko leo na Chemjor hapa.
Yes.
Ameongea yake yote. Amesema Tilya alifanya vitu mingi sana. Eh? Amesema nini? Amesema aliandika walimu zaidi ya 400.
Yes.
Akaandika 34 nurses. Akaandika TSC promotion about 140.
Yes.
Judiciary 10 clerks.
Yes.
Eh? Anasema wakati alikuwa MP akaandika judiciary clerks karibu 140.
PNP. Yes.
Aliandika 10. TSC promotion ndio 140.
Yes.
Ukisema TSC promotion ni walimu kupromotiwa wakuwe ukubwa katika appointed by Mwaita.
Kupromotiwa wakuwe wakubwa. The sitting MP hajafanya chochote.
Chiefs appointed by Mwaita 83 from Mochongoi to Salawa.
Yes.
Hii ni hatari sana katika show kubwa. He brought Huduma Center. He assisted to subdivision division of Baringo Central into two, Baringo Central and Baringo South.
And Baringo South. Yes.
Dubai jobs. Hey, hey. Hey, he employed over 400 slots of police. Eh? Akasema scorecard, proven track record.
Yes.
CDF money. Amesema he started 27 new day secondary school. He constructed 12 new labs in the schools in Baringo Central. He sank the balls with the help of JICA and CDF.
Day schools. Yes. Yes.
Lobbied funding from
Germany. Japan.
Japanese Embassy in Nairobi.
Yes.
Developed 10 new water project e.g. Kaboi ama nini in
Kabia.
sijui Kaptumo Talai,
Jala, yes.
Kipsang sijui nini Timbo Kipsang in Morop, Sagat in Eitui, Tenges Ward, Kibyutok both in Tenges, Sorok Water Project in Tenges, Remo in Sacho, Remo in Sacho Soi, Sacho Ward, eh?
Yes. Eitui. And guess what? In such a
Anasema and Cheboskech. Wow! Jamaa amefanya vitu mingi sana katika Papa Mocky Live.
amefanya kazi mingi.
Eh? Anasema nini? Ni mchoyo. Anasema Mwaita ni mchoyo.
Hapana.
He spearheaded the construction of over 20 churches through Harambee and fundraising, agriculture, water, diplomatic.
Yes.
Robinson Bosson is the first beneficiary of diplomatic between Kenya and America.
Yes. Yes.
Mapema ndio best, at least hii ndio nickname yake, Diaspora Big Network. Anasema Mwaita ako na big network baada ya kupeleka Mapema ndio best.
Yes.
Expansion of Kabarnet, e.g. building and storage buildings.
Yes.
Ama venye amejenga mahoteli yake.
Hapana.
Eh.
Nataka akuja atengeneze ikuwe urban center.
Katika Papa Mocky Live show kubwa Eastern Central Africa. Tunafunga show tukisema hapa tunasema venye mimi nakaribisha nyinyi wote hapa. Ni demokrasia, kuja na mti yako, kuja imba yeye venye unataka kuimba, lete sifa. Wananchi ndio wanajua kama ni ukweli ama ni uongo, na unajua wananchi siku hizi si kumbavu, wataenda kwa website na watapata hivi vitu yote kama ni uongo ama ni ukweli katika show kubwa.
Yes.
Chemjor, asante kwa kukuja bro.
Yes. Asante. Thank you for asante, asante.
Karibu tena kwangu.
Bado kuna bado
Katika Papa Mocky Live show kubwa. Meanwhile, Christine Lotole MP Baringo South mtarajiwa anawasalimia watu ya Baringo South, anasema niko kwa race. Asanteni sana.
hiyo.
Hii show ililetwa courtesy of Mlimani Resort Marigat. Asanteni sana, asanteni sana. Ehe, sema ya mwisho basi.
Mbona hujaniambia ni una support women rep gani?
Hakuna kitu kama hiyo. Katika show kubwa East and Central Africa. Ni maoni tia ground. Thank you. Thank you guys. Wajua watu mwambie kwa Irene.
Eh, mara ya mwisho slogan yetu ya Baringo Central,
Ndio hiyo.
come back for Sammy Mwaita Tilya is real, is real.
It's real. Come. It's real. Thank you.
Yes.
Thank you. Love you guys.
Wow.